Saa 6 adhuhuri, shule ya upili ya wasichana ya St. Christopher Mabanga. Wazazi hawa wakiwa wameketi kimya kuwasikiza washikadau, ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 2 mwezi Agosti, mwisho wa muhula wa pili. Ushauri na saha ukitolewa hususan kwa wanafunzi hawa wa kike kujitahadhari na tabia potovu wanapoingia kwenye likizo fupi. Rosemary Wanaswa ndiye mgeni maalum kwenye hafla hii.
Opportunities come but once. Use the opportunities very well. Tumia wakati huu kurevise, hasa watoto wa form 4. Revise kwa sababu muhula ujao ni fupi. Tumia wakati huu kurevise.
Temtila Nyongesa ni mwalimu mkuu wa shule hiyo ya upili wa wasichana ya St. Christopher Mabanga, akiwaahidi wazazi kukaza kamba ili kutoa matokeo bora mwaka huu na kuwataka wazazi kuwajibika vilivyo ili kujaza fomu za basari kwa ulipaji wa karo.
Kwa vile mikakati tumefanya na kuna ishara kwamba wasichana wanaanza kulainika, bila hoja matokeo yatakuwa mazuri. Wakati kuna basari wawe wepesi kuomba, kufanya maombi ili wapewe hiyo nafasi.
Mwenyekiti wa shule hiyo ya upili wa wasichana ya St. Christopher Mabanga, Josephine Nekesa Kakai, hakuwataka wazazi kuwajibika na kujituma ili kupunguza karo kwa kuwa hurudisha nyuma maendeleo shuleni humo. Hayo yakimlazimu mgeni mwalikwa Rosemary Wanaswa kuwataka wazazi kupata muda na wanao hasa msimu huu wa likizo, kwa kuwa masomo ya mtoto wa kike yanastahili kutiliwa mkazo kutokana na msongo wa kiakili.
Waweze kulipa fee kwa wakati ambao unahitajika na wasitegemee basari sana, kwa sababu wakati mwingine hizo pesa za basari zinaweza chelewa, na wakati zinachelewa hata shule huku vitu zingine zitakuwa zimesimama. Ninaomba tu wazazi wakaweza kulipa karo kwa wakati ambao unahitajika.
Ninaambia wazazi ya kwamba wakuwe na muda wa kuongea na watoto wao, wasikilize watoto wao. Kuna stress sai, na wazazi wawasaidie watoto kwa kuwasikiliza na kuwapatia mawaidha. Wawe na watoto wao, bond with your children, revise, look at that timetable, advise them.
Mwalimu mkuu Temtila Nyongesa akimtaka mbunge wa eneo hilo Majimbo Simiyu Kalasinga kukarabati barabara kuu inayounganisha Mabanga na Londo ili wazazi walete wanafunzi shuleni humo, huku Majimbo akiahidi kuikarabati barabara hiyo kwa muda mfupi ujao. Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.